Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Na ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema katika hadithi aliyopokea Imamu Tabarani na Imamu Tirmidhi, aliwaambia masahaba, innakum fi zamanin man taraka minkum ushra ma umira bihi halaka thumma yati zamanun man amila minhum biushri ma umira bihi halaka. Aliwaambia, nyinyi mpo katika zama masahaba wangu, man taraka minkum ushra ma umira bihi, mtu ambaye kwamba atakayeacha moja katika kumi, umeamrishwa kumi, anawaambia masahaba, ukaacha moja, umeamrishwa wewe useme ukweli, uwe mwaminifu, usiwe kiburi na kuendelea na kuendelea. Haya kumi ulioamrishwa haitakiwi wewe uliache hata moja. Anawaambia maswahaba, yote inabidi uyafanye. Ukiliacha moja wewe utakuwa umeangamia. Moja ukiliacha umeangamia. Yaani yote kumi uyafanye yote kama yote. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ulimwengu, asri ya wakati ule. Hakuna vishawishi kama wakati wetu, wala hakuna vichochezi vya kumfanya mtu akatoka haraka haraka katika msimamo na katika dini yake. Lakini baadaye akawaambia kuna zama zitakuja, thumma yati zamanun man amila minhum biushri ma umira bihi. Naja, mtu atakayetenda katika kumi, sio atende kumi wala afanye kumi, afanye moja. Wale wafanye yote kumi, wasifanye sio wafanye saba wala nane, robo wala thumuni wala thuluthi wala nusu, yote kwa ukamilifu. Lakini huu wakati utakaokuja, wakati mwingine sasa, hawa atakayefanya moja tu, hilo moja, Mungu amekuamrisha mengi, wewe usisengenye, sijui usifanye nini, usifanye nini. Wewe kamata moja tu, mimi nataka niwe mkweli, moja tu. Wewe kamata moja tu, mimi nataka niwe muaminifu, moja tu. Hilo hilo la ukweli au la uaminifu, Mwenyezi Mungu atakupelekea asbabi za wewe ukanyoka ukawa katika msimamo. Utakuwa kama ile fastaqim kama umirt, utakuwa katika msimamo. Ndio maana ya hadithi kuonesha kwamba tupo katika ulimwengu ambao kwamba wa mtu lazima atanabba, aanze na nyumba yake na familia yake. Wale utakaowalea katika familia yako na nyumba yako, ndio baadaye na wao watakuwa na maadili. Tumesema mwanzo, na hautokuta malezi na mafundisho bora kuliko malezi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hurma kwa mtume, uaminifu kwa mtume, ukatili mtume sio katili. Mtume alikuwa hapigi bila sababu, mtume alikuwa mpole, mtume alikuwa ana tabia mzuri, mtume alikuwa hivi vyote. Maana yake ni kwamba yale mafundisho ya mtume ndiyo makhraj ya kutoka mtu katika hujumu na katika mashambulizi na katika matukio ya ajabu ajabu tunayokwenda nayo sasa hivi. Tumekuwa tuna sura za watu, tuna makoti ya watu ya ubinadamu, lakini wanyama wengi wao. Tupo hivyo. Tena sio wanyama. Sisi tumekuwa, Mungu atusiri, waliyadhu billah, baadhi yetu tumekuwa afadhali wanyama. Ndio ile lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Haya maneno ya Mungu yamethibiti. Nyoyo tunazo nyoyo, lakini hazina fahamu, hazina huruma, hazina utu, hakuna ule ubinadamu, hakuna kule kuhurumiana, hakuna kule kusaidiana. La yafqahuna biha walahum ayunun la yubsiruna biha, wana macho lakini hawaoni, hawaoni, hawaoni. Maana inawezekana hata mnyama muda mwingine unaweza kumwambia bana wewe mnyama, unamwambia inawezekana mnyama, unatoa mfano, bana hili shamba hili hapa usiingie, usiingie, anakuona hivi, anakuangalia, anakuona, usiingie hapa. Au bana kuna miogo yangu, usije hapa kwenye miogo yangu ukavuruga vuruga. Hakuelewi, lakini anakuona, anakuona. Lakini sasa Mungu anasema kwenye Qur'ani, lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, hawaoni. Sasa utasemaje wewe na binadamu sawa, wewe na mnyama sawa? Ndio maana tukasema afadhali mnyama anaona, atakuangalia, hafahamu lakini atakuangalia, kama mbuzi, kama nguruwe, kama nani, atakuangalia. Lakini ukitoka baadaye atakuja pale pale, atafurukuta furukuta, atachafua chafua, atafikicha fikicha, ataondoka zake. Huyu ana afadhali. Walahum ayunun la yubsiruna biha walahum adhanun la yasmauna biha.
Wanakusikiliza, wanasikia, kitoka hapo yameingia huko, yametoka huko. Ulaika kal an'ami, Mungu anasema hawa binadamu wa sampuli wapo kama wanyama. Tena baadaye akasemaje? Bal hapana, bal hapana, isipokuwa lakini hum adal, wao ni wapotevu zaidi. Adal, ulaika humul ghafilun, wameghafilika, wamejisahau kabisa. Ndio ile wamejisahaulisha kwa Mungu, sio tumemsahau Mungu, tumejisahaulisha. Tupo kiubinadamu, kiutu, kiubinadamu, binadamu kama binadamu haiachi kuwa, lakini ile ubinadamu ambao kwamba Mwenyezi Mungu aliyotupamba nao kama binadamu tukatamayaz, tuna akili ya kujua hili baya, hili zuri, hili sawa, hili sio sawa, hili kulia, hili kushoto, hazipo kwa wengi. Utu hakuna, hakuna utu. Leo mfano kuna mambo ambayo tunayokwenda nayo, tuyatolee mfano hayo hayo. Leo sidhani hata kama katika wanyama kuna mnyama ambaye kwamba akamfuata dume mwenzake, dume na dume, akaenda akamfuata dume mwenzake alafu akamparamia. Sidhani, inawezekana, lakini sidhani, wallahu aalam. Dume anamfuata dume mwenzake, mbuzi anamfuata mbuzi mwenzake, au ng'ombe anamfuata ng'ombe mwenzake, anaenda kumparamia. Hakuna. Haya, sasa utasema wewe na mnyama kwa hao Mungu aliowasema, au watu wenye tabia hizi chafu zilizokuwa hazina maana, fahisha, utasema kwamba na mnyama bora nani? Si huyu Mungu kwenye Qur'ani anatuambia. Lakini leo watu, mtu na watu na wengi, na ndio kawaida, dume na dume anatoa mwili wake anaenda kumpa dume mwenzake, khanithi, na wala tuseme shoga. Unajua ukisema shoga muda mwingine kama vile unaficha ficha hivi. Shoga hata mwanamke anaweza akawa shoga mwanamke mwenzake, rafiki yake, shoga. Jina tu alipendezi, lakini hata mimi naweza nikawa na shoga mwenzangu mwanamume. Tuseme khanithi. Ni khanithi, ukhanithi. Yaani anafanya ukhanithi. Tuweke wazi, tufyatue tu khanithi, wala tusizunguke zunguke. Sasa utasema huyu ana tabia gani? Si bora mnyama. Mnyama afanye hili jambo kwa mifano yote miwili tuliyotoa, lakini yeye anafanya. Utasema huyu binadamu. Ubinadamu uko wapi? Hakuna ubinadamu. Ndio maana tunasema ubinadamu hakuna, utu hakuna. Leo mtu anaweza akauza mwili wake na anaweza akatoa utu wake akafanya jambo la uchafu. Ukampa sigara, ukampa 1000 basi akakuachia mwili wake ukafanya unavyofanya wewe. 1000 tu, au ukampa pakti la sigara, chukua. Ubinadamu uko wapi? Hakuna ubinadamu, uko wapi? Tumejivesha makoti ya kwamba sisi binadamu, lakini ubinadamu haupo. Kila mtu alee familia yake. Ndio maneno aliyosema Mtume Muhammad, na ndio maana na yeye alikuwa mkali katika malezi sallallahu alaihi wasallam. Maana yake mtu akilea familia na akiwa katika malezi yaliyokuwa bora, akiwa katika malezi ambayo kwamba yaliyokuwa katika msimamo, sidhani kama huyu mtu baadaye atakuja atatapatapa. Huruma atakuwa nayo, utu atakuwa nao, uungwana atakuwa nao. Hawezi leo akaingia chumbani kwake akamfyatua mtu, akachukua upanga akamkata mtu hivi hivi tu, kisa nini? Wivu wa mapenzi. Aha. Wamejaa kibao hao wanawake, kila rangi wapo, weusi, weupe, viwete, vipofu, viguru. Sasa unaenda kuchukua panga unamkata mtu kwa sababu wivu wa mapenzi wa nini? Lakini imani haijajazwa, na imani inajazwa tangia mtu akiwa katika malezi. Sallam siku moja alimkuta, alikuwa Sayyidatuna Fatima radhiallahu ta'ala anha, mwanawe kipenzi, alikuwa akimpenda Fatima. Alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipokuwa amekuja, alikuja na Hussein. Hussein kilikuwa kidogodogo tu, mdogo tu, radhiallahu ta'ala anhu. Lakini Fatima alikuwa amemvesha Hussein cheni ya dhahabu. Kuna riwaya inasema cheni ya dhahabu, kuna riwaya inasema cheni ilikuwa ya silver, kamvesha Hussein. Na tunajua mambo ya dhahabu, dhahabu haifai. Dhahabu haifai kumvesha mtoto wa kiume, labda akiwa wa kike hayo masala mengine, lakini mtoto wa kiume hafai kuvaa dhahabu. Na hiyo fedha kama akija na fedha vile vile haifai kuvaa. Wal iyad billah. Unamvesha nini? Labda kama itakuwa masala ya pete na kuna wezani maalum avae pete, sio moja kwa moja tu, hapana. Tuendelee na mada yetu. Mtume alipoingia kwa Sayyidatuna Fatima, akamkuta Sayyidina al-Hussein ameveshwa cheni ya dhahabu kwa kauli mbili, au ya silver. Mtume alipoingia tu akabadilika. Mtume alikuwa na haya, Kana sallallahu alaihi wasallam ashadda hayaa, sira imekuja hivi, min al-adhara fi khidriha wa kana idha kariha shay'an arafnahu fi wajhihi. Mtume alikuwa na aibu, muda mwingine anashindwa kusema, ndio maana hata muda mwingine alikuwa akiombwa, naomba kusema sina, hawezi, anaona aibu. Lakini kunyamaza kule kimya, walikuwa wanajua mtume hana. Yani ile haya ilikuwa imevuka mpaka. Sasa alipoingia tu, lakini wao walikuwa wakimwangalia usoni, wanajua mtume kakasirika. Alipoingia pale pale uso umebadilika mtume. Fatima kwa kuwa anamjua baba yake, kaona baba kabadilika, kuna kitu hapo. Mtume pale pale akageuza huyo akaondoka zake, akaenda nyumbani. Fatuma hapa akajua bila shaka kuna kitu nimemkera mtume babangu, na nilichomkera hapa, akajijua. Sababu mtu wewe mwenyewe unajijua, mavazi yako, malezi yako, tabia yako, mazungumzo yako. Ukibadilika hata kwenye maneno siku tu, ukiongea neno baya kwenye maadili yako na mafundisho yako, neno baya ukalitamka, utajua kwamba mimi leo pengine nimemuudhi mzee au mama, kuna kitu fulani nimekizungumza kadhaa. Fatuma akajua nilichomkera baba, nimemvesha huyu cheni mjukuu wake ya dhahabu. Akaichukua ile, akaikunja kunja, akamchukua Saidina al-Hussein, akaondoka naye mpaka akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipofika tu Mtume la kwanza akamwangalia yule Saidina al-Hussein, uso wake ukameremeta, ukameremeta uso wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume alikuwa akifurahi uso unameremeta. Kana idha surra stanara wajhuhu hatta kaanna wajhahu qit'atu qamar, alikuwa akifurahi uso wake unang'aa zaidi, unameremeta mweupe, wanajua amefurahi Mtume, kama kipande cha mwezi. Akikasirika unakuwa mwekundu. Kwa hiyo pale pale uso ukameremeta. Fatuma akajua ndio hili hili. Alafu akanyanyua mikono katika maneno marefu, mwisho akasemaje? Alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar. Namshukuru Mungu, kila sifa njema miliki ya Mungu ambaye amemuokoa huyu mjukuu wangu na vitendo vya watu wa motoni. Lengo lilikuwa nini hapa? Lengo lilikuwa maadili. Maadili yeye anafundishwa nani? Ndio huyo anayefundishwa, anafundishwa nani? Si mtoto mdogo, ili akuwe na hayo maadili. Baadaye akishakuja kuwa mkubwa, hayo maadili unaanza kumfundishia wapi? Lakini maadili unamfundisha kule kule. Na ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam wala hajaangalia huyu ni mdogo, wala hajaangalia huyu ni bado yupo katika malezi kichanga changa cha kunyoa, cha kunyonya, wala cha kukua, cha kutembea. Ameangalia huyu anakuwa, atakuwa na maadili haya haya. Umleavyo mtoto, mtoto umleavyo ndio hivyo hivyo akuavyo. Ndio maana Mtume akawa amekasirika. Kwa hiyo maadili yanatakiwa katika.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.